Tunaambiwa zaidi ya wakulima 200 wa vijiji vya Galangala na Gichameda katika kata ya Bassotu na Laganga wilayani Hanang wakiwa na matrekta wamevamia shamba la Murjanda kati ya mashamba matatu yanayodaiwa kumilikiwa na mwekezaji kutoka India, ambapo wamejigawia maeneo kwa madai kuwa mwekezaji huyo ameshindwa kuyaendeleza mashamba hayo.
Ni wananchi kutoka katika vijiji takriban vinne vilivyopo katika kata ya Bassotu wilayani hapa wakiwa wanalima sehemu ya shamba hili la mwekezaji, ambapo wameamua kuvamia na kujilimia eneo lenye hekari zaidi ya 2000 kati ya hekari 10,000, huku wakibainisha kufanya uvamizi huu kutokana na kile wanachodai kukosa maeneo kwa ajili ya kilimo.
Inauma sana. Hili shamba Wahindi wanawekeza, wanalima mashamba makubwa, mengine yanalazwa, hatufaidiki sisi, hatuoni kodi inalipwa. Wanaamua kututengenezea lambo katikati ya mashamba yao, huku mashamba wanapiga dawa. Sisi maji hatutumiaje sisi?
Tatizo ni kwamba bana, tuna uchu na ardhi mzee, kwa sababu wawekezaji wamekuja hapa sasa hivi wamelima karibia miaka 10 na hiyo miaka 10 shamba lote hawajamaliza, wanalima tu vipisi vipisi. Sisi heka moja tunakodi shilingi 100,000.
Nafikiri serikali ijaribu kuweka wazi hii mambo, tujue haya mashamba yako kihalali au yako namna gani, maana hatuelewi.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani Hanang ambaye ni mkuu wa wilaya Bwana Tobias Mwilapwa akizungumzia fukuto hili la uvamizi amesema serikali haitavumilia kuona vitendo kama hivi vikiendelea.
Kitendo cha kwenda kuvamia tu na kuanza kujichukulia, kwanza sio kitendo halali, sio kitendo cha kisheria, ni uvunjifu wa sheria, na walifanya hivi wakijua kwamba ni uvunjifu wa sheria, na ndio maana walifanya usiku.
Kwa jinsi hali ilivyo sasa, sheria na sera zilizoko sasa hazimlazimishi kwa namna yoyote ile mwekezaji aliyekuwepo kuwa sehemu ya mradi husika. Kwa hiyo wawekezaji wanakuja wakitaka ardhi, anapewa ardhi, anafanya uwekezaji, na chochote ambacho anakipata ni kwa matumizi yake kwa 100%.
Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani wa Channel 10.